Ratiba inaonyesha sasa hivi ni dua ya ufunguzi ambayo itasomwa na Sheikh Ruhia hafidhahullahu ta'ala. Walitafadhali mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi dhawi shurafa. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran Sheikh Kuruhia. Kinachofuata sasa hivi ni makaribisho kwa waalikwa wote na utambulisho wa meza kuu. Atakayekuja kutambulisha ni Sheikh Khamis Muhammad Lieniki. Falyatafadhal mashkuran wa maajura.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla, ma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Mheshimiwa mgeni rasmi katika hafla yetu ya leo hii, dai wa Kiislamu na mwanaharakati wa kitaifa na kimataifa Sheikh Nuruddin Muhammad Ahdari Kishki, Mheshimiwa Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan Ndauga, mwenyekiti Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Haia, Mheshimiwa Sheikh Khalid Sinani, makamu mkuu wa chuo cha Al-Haramaini kitengo cha dini, Mheshimiwa Dr. Ibrahim Gulam, katibu mtendaji Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Haia, Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Pazi, msajili wa chuo cha Al-Haramaini kitengo cha dini, ndugu waalimu wanayofundisha katika shule ya Al-Haramaini, ndugu wahitimu wa leo, wazazi kwa ujumla, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mkusanyiko huu wa leo. Lakini pia vile vile napenda kumtambua mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya KC ndugu Khalid Mwinyichanzi, tunatambua uwepo wake na Tunamkaribisha. Ndugu zangu, nimetakiwa niwakaribishe na nitoe utambulisho wa meza kuu. Ninaamini hawa niliowataja hapa kwa vyeo vyao na majina yao ndio waliokuwa meza kuu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha, kuambia karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefarijika sana kuona umeacha shughuli zako, umeahirisha majukumu yako muhimu ili uweze kuungana nasi. Mwenyezi Mungu akulipe katika hili na sote tuliohudhuria atulipe. Ndugu zangu, shule hii ya Al-Haramaini kitengo cha dini ni ipo muda mrefu, imeanzishwa mnamo miaka ya 80 ya 96 huko, na imefanya kazi kubwa na imetoa matokeo makubwa katika kuitumikia jamii hii. Ukweli usiofichika hivi sasa, huwezi ukaenda katika taasisi ya Kiislamu ukamkosa muhitimu Al-Haramain, labda kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, Al-Haramain leo hii tunapokuwa tuko hapa, basi tunajivunia kitu ambacho ni muhimu na ni kituo ambacho cha muda mrefu na kimefanya kazi kubwa katika kuhakikisha Uislamu unafahamika katika uhalisia wake. Kwa haya machache, ninaamini kabisa nitakuwa nimewakaribisha wote mliopo, lakini pia vile vile nimetoa utambulisho mchache kuhusiana na hii shule yetu ya Al-Haramain. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ratiba yetu inaonyesha sasa hivi ni muda wa kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim, itakayosomwa na mmoja katika wahitimu wa hafla hii, Omar Bilal Omar. Falyatafaddal mashkuran wa maajuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Shukran, jazakallahu khairan wa fataha Allahu alaik. Haya yalikuwa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tauba, na kwa kuwa yamesomwa maneno ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, ni vizuri tukajua maana yake. Atayekuja kutupa tafsiri ya maana haya ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Sheikh Dr. Ibrahim Ghulam hafidhahu Allah Ta'ala, falyatafaddal mashkura.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ba'd. Aya zilizosomwa mbele yetu ni aya chache ukiziangalia, lakini aya zilizobeba ujumbe na jumbe nyingi sana. Lakini ukiziangalia aya ambazo msomaji ametusomea zimeanza na kitu zikaishia na kitu. Aya zimeanza na wito, wito kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama inavyonukuliwa kwa kutoka kwa bingwa wa tafsiri ambaye alipata dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, basi anasema kwamba unapokuja wito mbele yake ima ni amri au ni katazo. Unatakiwa ukisikia wito tu basi ukae kwamba wewe utabeba taklifu, kwa sababu taklifu siku zote inaambatana na nukta hizi mbili, talabul fi'li au talabu tark. Haya ndiyo mambo ambayo amri inakuja nazo, na ndiyo maana ya taklifu, na ndiyo maana wanawachuoni wa elimu ya usul wanapata tabu sana kusema kwamba al-ibaha ni katika hukumu za taklifu, kwa sababu anaona kwamba ndani yake hakuna kulfa. Aya zinaanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo zikasema kwamba wakunu ma'as-sadiqin, mcheni Allah na muwe pamoja na as-sadiqin. Wakizungumza sadiqin, wanawachuoni wanazungumza mengi kuhusiana na sadiqin. Kiswahili tutasema ni wema, wa kweli, ukweli, muwe pamoja na wakweli. Lakini katika kufafanua ukweli, pengine kauli ambayo itakuwa ni bora zaidi tutumie ile kauli ambayo inanasibishwa na Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwamba as-sadiqun ni wale ambao stawat Fihim batinuhum wa dhahiruhum, ni wale ambao mioyo yao na matendo yao yanafanana. Hapa tunaona kwamba hii aya ipo katika Suratu Tauba. Suratu Tauba ambayo imeitwa kwamba ni kashifa, ni sura ambayo inafafanua na kuweka wazi sifa ambazo wanakuwa nazo watu ambao kuna utofauti kati ya mioyo yao na udhahiri wao. Kuna watu ambao ni wanafiki. Wanafiki taratibu zao zilivyo ni kwamba dhahiri yao ni iman, lakini batini yao ni kufr. Hawa ni wanafiki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka waumini na imani zao wasije wakasubutu wakaenda vinginevyo, wakawa wanaonekana kwamba kidhahir unaonekana imani zao, lakini batini ikawa kumefichikana vitu vingine, kwa sababu sifa hizo ni sifa ambazo wanakuwa nazo wanafiki na si sifa za waumini. Na hili unafiki ambao huwa idhhar al-iman wa ibtan al-kufr, unafiki ambao ni kudhihirisha imani na kuficha unafiki na kuficha ukafiri, inaweza ikapatikana. Ndio maana wakaitwa hapa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, wakaitwa waumini kwamba muumini kumbe upo uwezekano baadhi ya nyakati akadhihirisha imani lakini akafanya matendo ambayo kiasili matendo hayo huwa yanafanywa na wanafiki au yanafanywa na wasio na imani. Sasa ikitokea hivyo, kuna sisitizo hapa kwamba hawa walioamini hawa wanatakikana wahakikishe kwamba zinalingana dhahiri zao na siri zao, kusiwe na tofauti. Lakini wakunu ma'as sadiqin. Alafu aya ukija ukiangalia mwisho wake zimemalizia wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Aya hizi zilizosomwa zimeanza kwa kuwataka waumini wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala watapata ma'iyat Allah, utapata kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya baada ya kuelezea hatua hiyo ya mwanzo ya kuwataka kwamba waumini wawe ni wenye kuwa na wakweli, dhahiri yao na batini yao zinalingana, zisiwe na tofauti. Aya zinaelezea vile vile baada ya hapo kwa kuelezea kwamba haiwi makana la ahli almadina, haiwezekani ikawa kwa watu wa Madina, na wale walio pembezoni mwao katika Waarabu mabedui, katika mabedui, haiwezekani hawa kwamba wao nao wabaki nyuma wakumwacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa anaingia katika jihadi peke yake au na watu wachache. Ilikuwa haifai. Pengine lingefanywa hilo na watu waliokuwa mbali zaidi, pengine lingekuwa linawafanana fanana, lakini watu kama hawa kwa wao si haki kufanya hivyo. Na haya baada ya hapo ikawa inaelezea baadhi ya mambo ambayo hawapaswi vile vile kuyafanya, kama vile watu kupendelea zaidi nafsi zao kuliko kupendelea nafsi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifisha fafanua kwamba mtu hatakuwa muumini wa kweli mpaka ifike wakati ambapo analipenda lile ambalo analitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao hawapaswi kwamba wawe mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhakikisha kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inasonga mbele, wakielewa kwamba kile wanachokifanya katika hayo wanapata malipo, wakipata uzito, wakipata tabu, wakipata njaa, na waelewe kwamba chochote kile wanachokitoa katika wanachokitoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikiwa ni kichache au ni kingi, basi waelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye Na waelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalipa kwake si tu atawalipa, lakini atawalipa kwa malipo yaliyokuwa bora zaidi kuliko vile walivyofanya. Lakini haya baada ya hapo zinaelezea kwamba zikishajiisha swala hili la watu kujitolea kwa ajili ya kwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya zinasema kwamba haiwi kabisa kwa waumini wakaamua kwamba wote watoke waende kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mapambano. Lakini hivi haipasi kwamba iwe kundi moja limetoka kwa ajili ya kwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mapambano, lakini inapaswa kwamba kundi lingine libaki kwa ajili ya kujifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wale ambao waliotoka hawatopata fursa ya kutosha ya kujifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wengine ambao hawajafikiwa na miongozo na mafunzo ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanahitaji kwamba hawa wawe ni kwenye kupata mafunzo, na mafunzo haya watayapata kutoka kwa wale ambao waliojitolea kubaki katika eneo la jihadi ya kutafuta elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba man kharaja li talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia, yote yule ambaye atatoka kwa ajili ya kutafuta elimu, basi aelewe wazi kwamba mtu huyo yuko katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka atakapokuwa amekamilisha hatua hiyo ya kutafuta elimu. Ni mpito wa haraka haraka kwenye aya hizi ambazo tumezisoma, aya ambazo zinatutaka tuwe pamoja na wakweli ambao zinafanana dhahiri yao na siri zao, lakini vile vile tujitolee katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jitihada zetu, na tukielewa kwamba tutapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu Sheikh Dr. Ibrahim Ghulam kwa tafsiri ya Quran. Ni muda wa nashid. Nashid itakayosomwa na Ustadhi Ali Ngalongela.
Tusomeni, tusomeni, tusomeni. Elimu ni msingi wa maisha duniani. Elimu msingi wa maisha.
Sasa hivi ni muda wa nasaha, shukurani, afwan, shukurani ambazo zatolewa na Ustadhi Harun Mbese.
Napenda kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kutujalia wote kufika katika eneo hili katika siku hii ya furaha ambaye vijana wetu wametukusanya hapa. Kulingana na muda ulivyo na wakati, niseme machache tu ili tuweze kuendelea na ratiba. Sisi kama wazazi tunawashukuru watoto wetu kwa kutuvika vazi la heshima kwa kuweza kufikia hatua hii ya kuhitimu. Si jambo dogo. Najua walianza kwa idadi, lakini wamemaliza kwa idadi hii ambayo mnaiona mbele yenu. Sisi tunawashukuru sana watoto zetu, mmetuvisha heshima kubwa sana. Mlichokifanya ni kikubwa, kwani sisi wazazi tulikuleteni Al-Haramain tukiwa tunajua ni sehemu ambayo inafaa kabisa, ni sehemu ambayo yenye maadili, ni sehemu ambayo mtaenda na vyombo vya kuchota maji na mtapata hayo maji. Shukrani za pili zije kwa manahodha, walimu, uongozi mzima, kwa kweli kwa kazi mliofanya kutulelea vijana wetu. Hatuna namna ya kuweza kusema isipokuwa ni kuwaombeni dua, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu aendelee kukupeni mioyo hiyo hiyo ya ulezi, kwani kulea ni kazi kubwa sana. Mmevumilia mengi, msiwaone hao na ndevu zao, hao ni wanafunzi tu, na mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Mnajua vituko vya wanafunzi hata akiwa na ndevu. Kwa hiyo tunawashukuru sana manahodha kwa kazi kubwa sana mlioifanya kwa kutulelea. Hatimaye jahazi limefika mwisho kwa hatua ya kwanza, lakini hatua nyingine inaendelea.
Nikushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri kabisa, khairul kalam akalla wadal. Tunashukuru kwa nasaha hizo ambazo zimetolewa kwa mzazi. Ratiba yetu sasa hivi inaonyesha tamko la wahitimu. Mwanafunzi ambaye atakayewakilisha wenzake ni Rajab Isa Saidi.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأثنى عليه بما هو أهله، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير الذي أرسله رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، سادات الحضور والحفر الكريم، أحييكم بأحسن التحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي هذه العجالة أود أن أقدم لكم كلمة تحث على آداب طالب العلم. ولا شك أن طلب العلم من أفضل القربات التي يتقرب بها العبد من ربه جل وعلا، ومن أبرز الطاعات التي ترفع منزلة المسلم وتعلي قدره عن الله سبحانه وتعالى. ولقد أمر الله عباده بالعلم والتعلم والتدبر والتفكر، وحذرهم من الجهل واتباع الهوى، وبين أن العلم الذي ينفع صاحبه يوم القيامة هو العلم الذي يخلص فيه العبد لمولاه عز وجل، ويتنفر فيه نيل رضاه، ويتأدب فيه بآداب الإسلام، ويتخلق بأخلاق سيد الأنام الذي كان خلقه القرآن. ولذلك كان اهتمام الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بتأديب أصحابه لا يقل عن اهتمام بتعليمهم واهتمامه بتربية نفوسهم وتزكيتها، لا يقل عن اهتمام بتوسيع أحكام الإسلام وبيان لها. فالعلم بدون أدب لا ينفع، والعلم لا يصاحب نفسا مطهرة الزكية، قد يكون حجة على صاحبه يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ومن هنا برز اهتمام السلف الصالح رضوان الله عليهم بتربية طلاب العلم وتزكية نفوسهم ومعالجة أمرا من قلوبهم، فكانوا يلقنونهم الآداب قبل العمل، ويراقبون أحوالهم كالطبيب الذي يعالج مريضا يلتمس له كل دواء حتى ينهسف من إعيائه وينشط من سقامه. ولا غرابة إذ نجد عشرات المصنفات التي صنفها العلماء الأجلاء في الحديث عن أخلاق طلب العلم وآدابه وطريق تربية المتعلمين وتأديبهم، حتى تخرجت على أيديهم أحيال مباركة حملت العلم ومعه العمل والآداب، وقامت بحقه خير مقام، وأنشأت حضارة إسلامية تبدو تفاخرة للأمة، وأصبحت مهابة العلماء ومكانهم تفوق مكانة السلاطين، وصارت إبرة العلم والعلماء هي الصفة البارزة في المجتمع المسلم. ومن هنا كان الواجب على طلاب العلم التناصح فيما بينهم، وأن يذكر بعضهم بعضا بالخشية الله الذي لا تخفى عليه خافية، وتأدب بالآداب الفاضلة التي لا يجوز للعالم والمتعلم أن يتخلى عنها. وفي ختام هذه الكلمة يطيب لي أن أذكر الآداب الأساسية التي ينبغي لطالب العلم أن يتحلى بها. الأول الإخلاص، والثاني العمل بالعلم والبعد عن المعاصي، والثالث التواضع، والرابع توقير العلماء ومجالس العلم، الخامس الصبر على طلب العلم، السادس التنافس في طلب العلم، السابع التنافس الصدق والأمانة، الثامن نشر العلم وتعليمه، التاسع الزهد في الدنيا، والعاشر الحرص على الوقت واغتنامه، الحادي عشر مذاكرة العلم وخشية النسيان، الثاني عشر الوقار والحياة، والثالث عشر الصحبة الصالحة. أسأل الله جل وعلا أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Allah kulipe khairi kwa nasaha, tamko hilo zuri kabisa ambalo limebeba ujumbe kuhusu adabu za kusoma ilmu. Kwa kuwa tamko au neno limezungumzwa kwa lugha ya Kiarabu, lau ingekuwa ni sherehe ya wanafunzi peke yao, yani matalabatul ilmi, isingekuwa inahitajika tarjama, kwa sababu lugha ambayo wanaelewana tulabul ilmi ni lugha ya Kiarabu. Lakini kwa kuwa kuna wazazi na wageni mbalimbali waalikwa, itabidi ifanyiwe tarjama walau kwa ufupisho tu. Kwa hiyo kuna mwanafunzi mwenzake atakuja kufanya tarjama.
Alhamdulillahi al-ali al-arfaqi wa jami'i al-ashya'i wal-mufarriqi dhi an-ni'ami al-wasi'ati al-ghazira wal-hikami al-bahirati al-kathira thumma salatu ma'a salamin daimi ala ar-rasuli al-qurashi al-khatami wa alihi wa sahbihi al-abrar al-haizi maratib al-fakhar. Ndugu wazazi, pia ndugu mgeni rasmi, kama ilivyokwisha kutangazwa, nimesimama kwa ajili ya kuzungumza kwa ufupi kile kilichozungumzwa na ndugu yangu aliyepita ambacho kimezungumzwa kwa lugha ya Kiarabu. Lengo kuu lilikuwa ni himizo kwa wale watafuta elimu kwamba kuziangalia na kuzichunga adabu za kuitafuta hii elimu, kwamba talibul ilmi kwamba anatakiwa ajipambe na adabu gani ili elimu yake iwe na manufaa baadaye. Katika mazungumzo yake yaliyozungumzwa, ameweza kuonyesha kwamba hii elimu ndiyo miongoni mwa ibada kubwa ambazo mja anajikurubisha nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi, alichotutaka katika mazungumzo yake, himizo hili la kuitafuta elimu, kwamba elimu inatakiwa tuitafute kwa sababu ni amri kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, na Allah ametuamrisha kujifundisha, kupata elimu. Ile elimu tutakapoipata ndio tutakuwa tunatafakari vizuri, tutakuwa tunazingatia vizuri yale ambayo tunayaona katika ulimwengu. Hiyo hiyo elimu yenyewe inapokuwa haina adabu ndani yake, kwamba mtu anakuwa ni msomi mzuri wa elimu lakini hana adabu, adabu yake ni zero, basi elimu hiyo haitamnufaisha na inawezekana ikawa ni hoja dhidi yake siku ya Kiyama. Fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo hii ndiyo pia ilikuwa pupa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaadabisha maswahaba zake, kuwafundisha adabu, na maswahaba wakachukua ile wakawafundisha tabi'i, na tabi'i pia wakawafundisha tabi'i tabi'ina. Ndio ilikuwa lengo lao la kwanza, kuwafundisha adabu kabla ya kuwapa hata hiyo elimu yenyewe. Ndio leo mashallah vikazalika vizazi vyema ambavyo vilipatikana kutokana na mafundisho ya salafu salih, wema waliotangulia. Waliandaa vitabu mbalimbali kuonyesha namna gani mtu anatakiwa kuwa na adabu. Kwa hiyo walisoma vile vitabu wakajiadabisha na adabu, mpaka leo tunapata madoktora, tunapata mashekhe wazuri, tunapata mashekhe wanaotambulika. Hawatambuliki kwa ubaya, bali wanatambulika kwa uzuri. Wanatambulika kwa uzuri kwa sababu kile walichokisoma katika tabia zimeanzia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Sheikh ametuzungumzia kana khulquhu alquran, kwamba Ile tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Yani unapoiangalia Qur'ani ndiyo tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni kwa uchache tu kile alichokizungumza ndugu yangu kwamba tujifundishe, lakini katika kujifundisha hiyo elimu tuwe na adabu nayo, kwani tukiwa na adabu ndio tutakuwa tumefikia lengo kuu la kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikotutaka. Wa ilahuna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarjama nzuri kabisa, khairul kalam akalla wadal. Tumefahamu maneno ambayo yamezungumzwa kwa lugha ya Kiarabu kisha yakatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, na ni muda wa kupata nasaha kwa wote, kwa wanafunzi, wageni, wazazi na watu wote ambao wapo katika hafla hii. Sheikh Abdullah Ndauga hafidhahullahu ta'ala, ambaye ni mwenyekiti wa Hay'atu Ulamai Muslimin fi Tanzania, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mwenye hafla yetu hii, shekhe wangu Shekhe Nuruddin Kishki, na mashekhe wote ambao wako mbele yenu hapa na hudhuri yote hii, mmenichagua nitoe nasaha, lakini nasaha za leo hasa ni za mwenye hafla yake insha Allah, ila sisi tunasaidia saidia kidogo, na sikulijua hilo ghafla kupikwa pikwa haraka nyaraka, nikaona kuna sehemu Ndauga utasema nasaha, basi inshallah kheri, jambo zuri tu. Ikanipita katika akili yangu haraka haraka nasaha ambazo ninadhania zinaweza zikatufaa, kwa sababu hafla hii ni hafla ya vijana wa ilmu, talabatul ilm, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kufikia marhala hiyo ambayo wanaifurahia kwamba wamefika marhala hiyo, na sisi tumekuja kushuhudia hilo na kushirikiana nao kuwapongeza na kuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wao na sisi katika masira ya kielimu katika mustakbal. Kwa maana hiyo, nasaha hizo ni kwamba zitawahusu wao sana na wengine tuzisikilize ili ziweze kusaidia katika ujumla wetu. Nasaha zijia haraka haraka ni zinakili tu kwa shekhe wangu Shekhe Ibrahimu Ghulam. Siku moja alikuwa anazungumza mahala, baadaye mimi nikaona nikasikia maneno yake yale kwa mbali. Sasa nadhani maneno yale yananifaa niyazungumze, labda nitaongeza mangu mimi kidogo tu. Nyinyi vijana ni wasomaji wa ilmu, ni talabatul ilmi, na bado mnaendelea kuitafuta ilmu kama ilivyo katika sisi, bado ni tulabul ilmi na bado tunaendelea kuitafuta ilmu. Sasa jambo muhimu la ninyi kuwa na safari nzuri katika utafutaji wa ilmu ni kutengeneza mahusiano, ni kutengeneza mahusiano. Mahusiano yenyewe kama ninavyomnukuu Sheikh Ibrahim alivyokuwa akisema wakati gani, mimi nilimsikia tu katika mtandao, alisema kwamba mahusiano makubwa sana ambayo na sasa naanzia hapo ni mahusiano, yani husnul ilaqa ma khaliqikum. Jambo la mwanzo kabisa katika mafanikio ya kiilmu ni kutengeneza mahusiano mazuri na muumba wenu. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika sura ndefu kabisa, katika aya ndefu katika Qur'ani, mwishoni kabisa, wattaqullaha Wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim, Baqara 282. Wattaqullaha, na muogopeni Allah na atakufundisheni Allah. Nyie mnatafuta ilmu, atakayekufundisheni ni nani? Ni Allah, lakini kwa sharti la nini? La kumcha, kutengeneza ujiwari na udhamana na mahusiano na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika at-talaq vile vile amesema aya nyingi tu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu inna Allaha balighu amrihi. Sawa, aya za namna hii ni nyingi na mnazifahamu. Yoyote atakayetanguliza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia njia ya kutokea. Atakayetawakali kwa Mwenyezi Mungu, Allah atamtosheleza katika hilo analolitafuta. Sasa zote hizi zinatuonesha kwamba ili tufanikiwe tutengeneze nini? Tutengeneze mahusiano mazuri kwanza kabla ya kila kitu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muumba wetu. Moja kwa moja tu baada ya au tuseme mahusiano na Allah yanaendana na mahusiano nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hakipingiki katika mtu kuwa na utayari wa kunusuru nyenendo zake na sunna za Mtume sallama na kutetea na kulifikisha lile la Mtume sallama aliotumwa nalo kwetu sisi, tulifikishe. Mahusiano mazuri na Mtume sallama na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama ni viajabu, ni miongoni mwa mambo ambayo nilipenda ni nasihi nafsi yangu pia na nyinyi talabatul ilm. Lakini vile vile mahusiano ya ninyi na wazazi wenu, hata kama watakuwa baadhi yao wamefariki, hawapo duniani, ni lazima ufanikiwe utengeneze mahusiano na mzazi wako wa kike na wa kiume, sawa sawa akiwa hayyan au mayitan, mahusiano yaendelee. Hilo nalo ni swala ambalo linafanya nini? Lina mahusiano, linaleta mafanikio. Jengine ni mahusiano na walimu. Haukuzuka ila umezushwa wewe katika safari yako ya ilmu. Sasa usifikie mahala tena wale walimu zako ukaona kama hawana maana katika jambo kama hilo. Kwa hiyo lazima tuwe tunakumbuka kumbuka hawa wanazuoni wetu. Na leo inshallah kuna mada tutatoa leo, juhudi ulama Tanzania katika nashri dawa. Kwa hiyo mambo hayawi namna hii tu haya, ima kuna kazi walifanya nini? Kuna kazi wamefanya watu huko. Vile vile twende na mahusiano ya wenzio, akrani zako, wanafunzi wenzio. Hawa ni akrani, hawa tunawaita akrani, watu ambao mnaishi katika zama moja za ilmu. Sasa ukifika mahala ukaanza kujibagua kwamba wewe una ubora kuliko mwingine, mkaanza mambo ya munafasatul akrani katika mambo, katika kanuni 17 za jarhi wa taadil, kuna kitu kinaitwa munafasatul akrani. Si mahala pake pa kuzungumza hapa, lakini sasa wale akrani wana mambo yao, wale watu ambao wanaishi katika zama moja, watu wenye ilmu wanaoishi katika zama moja, kuna matatizo. Sasa haya nayo vile vile lazima tuepuke nayo, tusiingie katika mambo kama hayo. Tuwe na mahusiano mazuri na wenzi wetu ambao sote tuko katika safari moja ya ilmu na wale tunawakuta katika njia. La mwisho kabisa katika nasaha zangu za leo hii ni swala zima la kutengeneza mahusiano na nafsi yako wewe mwenyewe. Mafanikio ya ilmu haiwezekani pamoja na yote hayo, lakini vile vile utengeneze mahusiano yako wewe maa nafsika katika kuyaendea mambo. Kama mahusiano ya wewe na nafsi yako ni mabovu, safari hii itakuwa ni ngumu. Ndiyo maana nimekumbuka maneno ya mwanazuoni mmoja alikuwa akisisitiza sana kwamba laita kila mmoja mmoja katika Waislamu angekuwa na sifa 10 amezibeba, zingesaidia kweli kweli. Lakini sifa hizo ukiangalia kwa talibul ilmi zinakuwa ni ansabu, kwa sababu yeye ndio huyu anatarajiwa kutengeneza jambo na kuzidisha jambo. Mahusiano ya nafsi yako uhakikishe kwamba wewe uko na salimul ibada, salimul aqida, salimul aqida.
Una sifa, unailazimisha nafsi yako kuwa ni salimu la aqida, na sifa hiyo aqida iliyokuwa salama. Umeeleweka vizuri? Ujilazimishe wewe na sifa nyingine ya sahihul ibada, kuwa na ibada sahihi. Hivi vitu vina mchango mkubwa sana katika safari ya kiilmu. Lakini vile vile ujilazimishe na nafsi yako kuwa na sifa ya matinul khuluqi, kuwa na tabia zilizokuwa ni nzuri safi. Na Sheikh ametaja msemaji katika risala yake. Jengine ni qawiyul jismi, tusitengeneze ulegelege katika miili yetu tukashindwa kuitumikia ilmu. Afya itengenezwe, afya ijaliwe. Hii ndio qawiyul jismi, mwili huu, ambayo imeendana na hiyo nilisema ya tatu ya matinul khulqi, ni kutengeneza afya ya ndani. Vende sambamba vitu hivyo. Mtu anakuwa ni mwenye kujipanga, munadhaman, mwenye kujipanga fi shuunihi, katika mambo yake. Msomaji anataka mudhakara, anahitaji kucheza, anataka kufanya haya, anahitaji mambo mengi sana msomaji anahitaji. Sasa tabia zetu sisi za kusema kwamba wakati hautoshi, sio wakati hautoshi, lakini wakati hatuupangi. Talibul ilmi anatakiwa apange wakati wake, awe ni munadhaman fi shuunihi, mtu anayepanga, amejipanga katika mambo yake, katika kuendea mambo, lakini wakati huo ni harisan fi wakati, akiwa anachunga sana wakati wake, haupotei ila kwa kheri. Wakati wa kucheza cheza, rawihu anfusakum saa baada saa, sawa. Saa ya tarwihi fanya tarwihi, saa ya kulala lala, ya kuamka amka, ya ibada ya aina fulani fanya, kusoma soma, fundisha fundisha na kadhalika, lakini mambo yako yanakuwa ni mambo yaliyopangika. Ndugu zangu katika imani, nimepewa dakika 31, lakini hizi dakika 10 zinatosha kwa sababu muda umekwenda, na nasaha kama tulivyosema anazo mwenye nazo, inshallah atakuja kutuambia.
Sasa hivi tunaingia katika kipengele kingine katika ratiba yetu, ni shairi. Shairi hilo litasomwa na mwanafunzi anaitwa Waziri Ramadhani Kipanga.
Naanza kwa lake jina Mola mwenye nyingi sifa, hana baba wala mwana, Mola aliye raufa. Yasikia na kuona wazima na walokufa. Zidi kujielimisha, haina mwisho elimu. Swala nyingi na salamu zimshukie Hashimu, mbora wa wanadamu, Muhammadi khatamu. Alowazidi elimu majini na binadamu. Zidi kujielimisha, haina mwisho elimu. Pili na wasalimia, asalamu alaikum, nyote mlohudhuria shughuli hii adhimu. Kuja kuwashuhudia ndugu zenu wahitimu. Zidi kujielimisha, haina mwisho elimu. Haina mwisho elimu, zidi kujielimisha, upate utaalamu na sio kubabaisha. Uyatende majukumu bila ya kubabaisha. Haina mwisho elimu, zidi kujielimisha. Sikiliza kwa makini na saa zangu muhimu, sikiliza kwa makini na saa zangu muhimu, ujipatie manani, uzifuate kwa hamu. Usiulize kwa nini, bali kama takalamu. Zidi kujielimisha, haina mwisho elimu. Ondoka ewe kijana, ukatafute elimu, hembu nenda hata China, uikamate khatamu, ikuongoze kwa fana, usome na uhitimu. Zidi kujielimisha, haina mwisho elimu. Mali tu humalizika, ila elimu hudumu. Kila ukielimika mengi utayafahamu. Utakuwa msifika na watu kukuheshimu. Zidi kujielimisha, haina mwisho elimu.
Kinachofuata sasa hivi ni risala ya wahitimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ifuatayo ni risala ya wahitimu wa 41 katika kitengo cha dini cha Al-Haramain Islamic Center, PO Box 19921 Dar es Salaam. Email markaz alharamain@gmail.com, mobile alama ya kujumlisha 255 715 325 27 596 au alama ya kujumlisha 255 65 57 37 475. Risala kwa mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Al-Haramain Foundation Sheikh Nurdin, mtendaji wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Muhammad Al-Ahdali almaarufu Kishki. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tunakushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu na kuahirisha majukumu yako kwa muda. Pia tunashukuru wageni wote mliohudhuria, tunasema karibuni sana. Utangulizi. Al-Haramain Islamic Center ni kituo cha elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu. Ndugu mgeni rasmi Sheikh Nurdin Muhammad Al-Ahdali maarufu Kishki, chuo hiki kimeanzishwa na kuasisiwa mnamo mwaka 1976 chini ya uongozi wa aliyekuwa mlinganiaji wa kwanza kuletwa hapa nchini na Wizara ya Mambo ya Dini ya Kiislamu kutoka Saudi Arabia, Sheikh Abbas Mustafa Maqbul, Allah amrehemu, na ambaye ni raia wa nchi ya Saudi ya nchi ya Sudan, na ndiye mfanikishaji wa ufadhili wa ujenzi wa chuo hiki kwa ufadhili wa ndugu zetu Waislam, Islamic Development Bank IDB ya nchini Saudi Arabia. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki wakufunzi wake wengi wa awali walipata posho za kujikimu na stahiki mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Dini ya Kiislamu nchini Saudi Arabia, Rabita, Wami, Munadhama, Da'wa na kadhalika, na wanafunzi wote wakati huo walisoma bure bila malipo yoyote. Bali kuna kipindi chuo kilikuwa kinatoa posho kuwapa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini kimefanya kazi kubwa ya kidawa hapa nchini tokea pale kilipoanzishwa kwenye jengo la Anjuman pale Mnazi Mmoja, na baadaye kuhamia kwenye majengo yake ya mtaa wa Shauri Moyo, Lindi, Ilala, Dar es Salaam, na ambapo ndipo yalipo hadi sasa. Asili na jina la chuo. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini kinatambulika kwa jina la Markaz Al-Haramain Islami, na hii ni kama aina fulani ya kuienzi miji yetu mitukufu ya Makka na Madina, na pia kuonesha hisani kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia waliotuzawadia wakfu huu. Malengo ya uanzishwaji wa chuo hiki. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kimeanzishwa ili kufikia malengo yafuatayo. Moja, kuandaa umma wa Kiislamu ufungamane na kitabu kwa maana Qur'an na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbili, kufundisha watu wa kada mbalimbali itikadi sahihi ya kati na kati, yani wasatia ya dini ya Kiislamu. Tatu, kuwafundisha watu lugha ya Kiarabu kama ala ya kuhifadhi sharia na kuielewa dini ipasavyo. Lengo la nne ni kukiandaa kizazi cha sasa kimaarifa ili kiweze kukabiliana na changamoto za sasa katika maisha yao ya kila siku. Lengo la tano, kuandaa wanafunzi na kuwapeleka wanaofaulu vizuri kwenye vyuo vikuu tofauti ndani na nje ya nchi. Lengo la sita, kuwajengea uwezo vijana na kufanya kazi kwa kujitolea, kuiongoza na kuirekebisha jamii ili isipotee. Lengo la saba, kuandaa vijana kuwa raia wema, waaminifu na watiifu katika nchi yao. Elimu inayotolewa. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini Kinatoa mafunzo ya elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu kwa ngazi ya thanawi, sekondari ya juu, ambapo mwanafunzi atakayemaliza kozi yake na kufaulu anaweza kujiunga na chuo chochote duniani kama vile nchini Misri, Saudi Arabia, Sudan, Libya, Kenya, Algeria na kwingineko. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini kimepata mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Moja, kimeweza kuwapatia vijana elimu bora na kuwafanya wawe na uwezo wa kutosha katika kuyatambua mambo mbalimbali yanayohusu elimu ya muongozo na mazingira. Mbili, kuandaa vijana wengi kuwa maduat, yaani walinganiaji ambao wanapatikana maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya nchi kwa lengo kuu, kwa lengo la kuutumikia Uislamu wao na jamii. Wamekuwa wakitoa mchango mkubwa kama jamii ilivyoshuhudia hilo, kwani hakuna msikiti au madrasa au markaz au taasisi ya dini ya Kiislamu kwa Tanzania isipokuwa muhitimu wa Al-Haramain kitengo cha dini atakuwepo, na wamekuwa wafanisi katika majukumu yao. Tatu, kuwapatia nafasi za kujiendeleza na elimu ya juu katika vyuo mbalimbali na kozi tofauti tofauti. Uendeshaji wake. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini hiki kwa sasa, baada ya kuondoka nchini kwa waanzilishi wake kwa sababu mbalimbali, kinapitia katika wakati mgumu kiuchumi, na kila siku zinavyoendelea baadhi ya mashehe kufikia umri wa kustaafu na kutoletwa mbadala wao na kulazimika kituo yatima kwa kukosa uwezeshaji wa aina yoyote. Kwa walimu waliopo sasa wanafanya kazi kwa kujitolea tu kwa sababu ya kukosekana bajeti maalum ya uendeshaji wa shughuli zake za kila siku. Kwa wahisani na wawezeshaji wowote, kwa kweli hakuna wanacholipwa. Idadi na aina ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini kwa sasa kina jumla ya wanafunzi 100. Awali kilipoanza kilianza na wanafunzi wanaume tu na wote walisoma bure, lakini kulingana na mahitaji ya wanafunzi wanawake waliojitokeza na kutaka kusoma na kujiendeleza katika masomo ya dini, kituo hivi sasa kimelazimika kufungua mlango kwa wanawake ili nao wajiendeleze kwa kiwango cha thanawi. Hali ya uendeshaji kwa sasa. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini, kama tulivyoeleza awali, wanafunzi huko nyuma walisoma bure bila hata kulipa senti, lakini baada ya wahisani kuondoka, hali kwa sasa imekuwa ngumu katika utoaji wa elimu kwa vijana wetu na uendeshaji wa kituo kwa ujumla. Kwa hiyo ikalazimika kuweka michango kwa kila mwanafunzi ili kutatua baadhi ya changamoto za uendeshaji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini, pamoja na mafanikio tuliyoyapata, chuo chetu kinakabiliwa na changamoto zifuatavyo. Moja, uhaba wa walimu wa kudumu, kwani walimu wengi wanaofundisha ni wale wa kujitolea muda wao wa ziada. Kwa hiyo husababisha walimu wachache waliopo kuelemewa zaidi kiutendaji. Mbili, uhaba wa wanafunzi. Hili linasababishwa kwa kufunguliwa mahdi ambazo wanafunzi wake hawalipi chochote. Tatu, uhaba wa vitendea kazi vya ofisi kama vile printer na vifaa vya mitihani. Mkakati wa kuendeleza kituo. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini, ili kukiendeleza na kuweza kujiendelesha, kimepanga yafuatayo. Moja, kutafuta wahisani au wafadhili ndani na nje ya nchi watakaoweza kujitolea. Mbili, kutafuta wakfu utakao tekelezeka au utakaotekeleza mahitaji ya kituo.
Maombi. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Al-Haramain kitengo cha dini kinawasilisha kwako maombi yafuatayo. Ombi la kwanza, kukitafutia kituo watu wa kukisaidia nje na ndani ya nchi. Ombi la pili, kukipatia kituo wakfu utakaokisaidia kuendelesha shughuli zake kwa ufanisi. Ombi la tatu, kuwapatia wahitimu vituo vya dawa na nafasi za masomo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tuna matumaini makubwa kwako kwa yale yote tuliyoyaomba utayafanyia kazi na kuyatekeleza kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa ufanisi zaidi kuliko sisi tunavyodhania. Pia tunaomba mashehe zetu waendelee kujitolea, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe, awahifadhi, awalinde na awape mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kukubali wito wetu na kufika, na tunawashukuru wote waliohudhuria. Na mwisho kabisa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema yenye baraka wewe pamoja na wote waliohudhuria katika kufanikisha utekelezaji wa hafla yetu hii. Wabillahi tawfiq. Wahitimu wa 41 wa kitengo cha dini cha Al-Haramain wa mwaka 2021 sawa na mwaka 1442 Hijiria. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran kwa risala nzuri kabisa iliyopikwa ikapikika. Naam. Tukio ambalo linalofuata sasa hivi ni kumkaribisha mgeni rasmi, na atasimamia ukaribishaji huo Sheikh Khalid Sinan hafidhahullah taala, naibu mudir wa Markaz al-Haramain.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi Sheikh Nurdin Muhammad Al-Ahdali, ndugu mwenyekiti wa Haia Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, ndugu katibu mtendaji Sheikh Ibrahim Ghulam, na ndugu mwenyekiti wa kamati ya da'wa ya Haia Sheikh Mbwana Ahmad Urari, ndugu wahitimu, ndugu waalimu, mabibi na mabwana na wageni waalikwa wote, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani kwa niaba ya mkuu wa kitengo cha Al-Haramaini Sheikh Taha Suleiman Bane, ambaye ilibidi awepo hapa siku ya leo, lakini kutokana na nyudhuru hakuweza kuwepo. Lakini ameniambia kwamba nifikishie salamu zangu kwa wote na pia nitolee neno la shukrani kwa sababu shughuli tunajua ni watu na watu ndio sisi. Laiti tusingekuwepo hapa, shughuli yetu isingekuwa na thamani yoyote. Lakini tunapenda kuwashukuru. Kwanza tunaishukuru meza kuu kwa wote ambao wameweza kuacha shughuli zao na wakaweza kujumuika nasi, na pia tunawashukuru wageni wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeweza kuacha shughuli zenu na mkatutilia sisi umuhimu na kuweza kujumuika nasi hapa. Lingine ni kwamba nimesimamishwa hapa kwa ajili ya jukumu moja, lakini hili jukumu kwangu mimi naona ni zito sana. Hivyo ningependa kumkaribisha shekhe wangu, kaka yangu, aweze kulibeba jukumu hili ambalo angeweza kulibeba mwanzo kaka yake Sheikh Taha Suleiman Bane. Hivyo kwa niaba yake namwomba yeye aje hapa aweze kumkaribisha mgeni rasmi, naye si mwingine ni Shekhe Mbwana Ahmad Urari. Falyatafadhal mashkuran. Assalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd.
Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jukumu nilopewa ni dogo tu, na kwa kuchunga muda tamuomba Shekhe ndugu yangu Shekhe Nurdin Muhammad Al-Ahdal atoe nasaha zake. Karibu Shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, Mheshimiwa Sheikh Abdullah Saleh Ndauga, mwenyekiti wa Haia, Sheikh Ibrahim Ghulam, katibu wa Haia, Sheikh Khalid Sinani, naib mudir wa chuo cha Al-Haramain, Sheikh Mbwana Ahmad Urari, mjumbe Hayatul Ulama, Sheikh Khamis Lianike, mwalimu katika walimu, Sheikh Hussein Kuruia na mashekhe wote, niseme ya kuwa itifaki imezingatiwa. Awali yote naomba niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika mimi nina furaha isiyokuwa na kifani kwa thamani na kwa heshima kubwa kabisa ambayo mmenipa kuhudhuria na kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 41 ya chuo kongwe kabisa, maarufu kabisa ndani na nje ya Tanzania, chuo cha Al-Haramain. Mbele yangu pana wahitimu, pana wazazi, lakini pia pana mashekhe na wanawachuoni. Kutokana na muda, mimi niseme mambo matatu tu ambayo yatakuwa yote yanawalenga wahitimu ambao bila shaka ni maduati tarajiwa. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, makhirij wa siku hii ya leo, lazima tufahamu ya kuwa nini malengo ya kusoma. Miongoni mwa malengo ya kusoma ni maarifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu bil adilla. Lakini baada ya hayo, kile ulichokisoma ukifikishe na ukieneze. Moja ya mitihani mikubwa tulionayo madai, mtu anaweza akatumia miaka mingi kusoma, akimaliza ananyuti pahala, anafungua duka lake au anaendesha bodaboda au anafanya chochote kile, haenezi tena kile alichokisoma. Qur'ani tukufu imelazimisha kufikisha kile tulichokisoma. Msomaji wetu wa leo alitusomea ayat min adh-dhikri al-hakim fi awakhiri surati at-Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyo maarufu pale aliposema falaula nafara min kulli firqatin, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Baada ya kuitambua dini ukapata kile ulichojaliwa kukipata, ufanye nini? Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ni wajibu wenu sasa kila mmoja arudi pale alipotoka ili kwenda kuongoa jamii yake. Katika suratu Shuara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa aliambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin. Ad-da'wa ila Allah ni jukumu la kila mmoja wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Hapa mulipo mashaallah mna zaidi ya aya moja. Hivyo basi imekwisha kuwa wajibu juu yenu kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi juzi niliingia katika mtandao mmoja unaoitwa TikTok. Una balaa nyingi sana huu mtandao. Nikakutana na mtu anayejinasibisha kuwa shekhe, anasema ya kuwa uchawi ni halali katika Uislamu. Hamna tatizo kabisa, uchawi ni halali kabisa anasema. Nikaja siku nyingine tena nikaingia, anasema kupiga ramli ni halali katika Uislamu. Sasa mnatakiwa muende mkapambane na hayo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila mtume alikuja kuwalingania watu wake waje wamwabudie Allah, ibada iliyotakasika, ibada iliyo sahihi kabisa, na wajiepushe na taghut. Lakini si hili tu, jambo la pili, nendeni mkaeneze sunna na kuipiga vita bid'a. Bid'a zimeenea ndugu zangu. Kila kukicha Waislamu tunafungua milango ya bid'a na kuuzika milango ya sunna. Na ikiwa tutakosa walinganiaji wa sunna na watakao watahadharisha watu na bid'a, basi sisi kuingia katika tumbo la ardhi ni aula kwetu kuliko kuishi juu ya mgongo wa ardhi. Lakini katika kulingania kwenu, zingatieni sana zile asalib ad-da'wa athalatha ambazo ni tawqifiyya, zimekuja katika suratu An-Nahl mwishoni, ud'u ila sabili rabbika, jambo la kwanza bilhikma, jambo la pili walmau'izati alhasana, na si matusi. Jambo la tatu ikibidi kujadiliana, wajadilhum billati hiya ahsan. Kukithiri kwa rawafid, kukithiri kwa mapote mbalimbali ambayo yanakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Hii miongoni mwa sababu zilizosababisha ni baadhi ya madai wa Ahlus Sunna wal Jamaa kulingania ulinganiaji ulio mkali sana ambao umeweza kuwakimbiza watu katika dini. Ukienda katika suratu Ali Imran, imamu wa maduat, Allah anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum ay asbahta layyinan lahum. Mtume Muhammad alikuwa laini jamani. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Hii ndio da'wa. Da'wa ni kwa uslubu ulio mzuri, unampenyezea mtu jambo, ujumbe umemuuma, hawezi kupaniki na atacheka, kuliko kumtukana mtu, kumbeza mtu. Hili si katika Uislamu. Ukimwona dai yoyote anatukana watu, huyo hafati sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hafati salafu salih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, bali akasema katika hadithi nyingine laisa almu'minu la'anan wala fahasha. Akaja akasema katika riwaya nyingine laisa almu'minu billa'ani wa alfahashi wala alfahishi albadhi, au kama jaa an rasulillah. Kwa nendeni mkalinganie kwa uslubu ulio mzuri, mkataze shirki, mueneze tauhid, muwatahadharishe watu na bid'a kwa njia iliyo nzuri, kwa sababu kama lengo la da'wa ni hidayatun nas. Sheikh Al-Allama Ibn Baz alikuwa akisema kwamba alhadaf huwa alhidaya wa laysa an-nikaya. Sisi ni watu lengo letu kuwalingania ili waweze kuongoka na si kutukana watu.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu mmoja anaitwa Hakim bin Nani mpaka mwisho asema, ya Rasulullah, mimi nataka kuwa Muislamu, lakini mimi habari ya kurukuu sitaki. Nikiswali mimi naomba kurukuu mimi sitaki. Sababu alikuwa ni mkubwa upande wao. Mtume akamwambia, silimu wewe, swali bila kurukuu hakuna shida. Dai wa sasa hivi unasemaje? Unaweza kumpiga hata ukamramba hata nini ile mtama, mambo gani wewe bwana? Mtume kama wewe ingia kwenye Uislamu, twende hivyo hivyo. Aliswali swala moja mbili tu bila kurukuu, kaona aibu mwenyewe, kaunga msafara. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika da'wa zenu ndugu zangu, mujipambe na adilla min alqur'ani was sunna. Ni aibu kwa dai anayelingania alafu analingania kwa maneno ya maulama, qala fulan wa qala fulan wa qala fulan, kahifadhi maneno mengi ya wanawachuoni, katika da'wa yake hana hata aya moja. Wapo watu kama hawa, kazi yao kuhifadhi akwali za ulama tu, kwenye Qur'ani ni meupe. Sheikh Ndauga, mimi nimesoma pale Markaz Chang'ombe takriban miaka 10, nilianza tahdhiri 95. Kilichonipelekea nianze da'wa, ambapo mwaka huu natimiza mwaka wa 26 katika da'wa, nimehudhuria katika msikiti mmoja. Kuna sheikh katika mashekhe zetu khirij katika moja nchi zetu za nje, nisingelipenda kutaja majina ya watu, msomi sheikh, naha wamekunywa kama chai ya rangi, sarfu ndo kama maji kwake, balagha ndo shuka lake la kulalia, ni hatari kulikweli katika alati. Lakini siku hiyo anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Nikaanza kukuna nani kichwa kidogo, fadhakkir, nikasema ma hakadha unzilat ala Muhammad, ni wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Nikaenda moja ya mikoa nikakutana na mtu mmoja amepachikwa aka Bukhari, hakutajii hadithi shekhe mpaka anze qala fulan an abihi an fulan, kama ilivyokuja katika Baiqunia, muananun ka an Sa'idin an Karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Anakutajia zile silsila mpaka sasa jamaa akapachikwa aka Bukhari. Bukhari akaanza kutuswalisha, nilifungua swala, Rabbana innana ata'na sadatuna wa kibriyauna. He, Bukhari unahifadhi hadithi za Mtume kiasi hicho, Qur'ani na kupiga chenga. Nenda katika adabu zifafi al-Imam al-Albani, utasikia anasema ma zala al-a'imma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah, al-Qur'anu awalan was-sunnata ala al-ijma' wal-ijma' ala al-qiyas. Sisi leo tumeiruka Qur'ani Sheikh, tumekimbilia sunna. Ukiacha Qur'ani ukakimbilia sunna, wewe si mtu wa sunna. Walilhadithi baqiya baada al-adhan. Tumerudi tena na kutokana na muda nisisitize tu kwamba ukitaka kuwa daia la budda an tatasallah bisilah al-Quran, lazima uwe na silaha za Quran. Hakuna kama Quran. Qurani ni maneno ya Allah na yanaathiri kweli kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Na Allah amesema mwenyewe mwishoni mwa suratu Qaf, anasema fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Quran. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Alimamu Shafi'i alikuwa akipenda kusema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Na Ibnu Abdil Barr ana kitabu chake amekiita Fadhailul Ilm, alikuwa akielezea step za kuiendea ilm, akasema alilmu rutabun wa manaqilun wa darajat la yajuzu taaddiha faman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf waman taaddahu Waman taaddahu amidan dalla waman taaddahu mujtahidan zalla. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah. Ukienda katika Al-Majmu' ya Al-Imam An-Nawawi juzuu ya kwanza kurasa wa 37, Al-Imam An-Nawawi alikuwa akipenda kusema kana salaf la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Quran. Mwanawachuoni katika wanawachuoni wa sasa Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah aliulizwa na wanafunzi wake, mtu mwenye umri wa miaka 50, naweza kuhifadhi Qur'ani na miaka 50 mie? Akasema naam, hifdhu al-Quran fi umri al-50 yumkin. Anasema wa ana mimman hafidha al-Qur'ana fi umri al-50, yeye amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 50. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kaanza kusomeshwa akiwa na miaka 40 na hakuacha kusomeshwa mpaka anaingia kaburini, na Jibril alikuwa akimteremkia fi kulli amin marra liyudarisahu alquran. Ikaenda hivyo hivyo, masahaba wakubwa wameanza kusoma Qur'an wakiwa watu wazima. Nendeni mkajipange kwa ilmu ya Qur'an, lakini pia kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwisho katika nasaha zangu kwenu, wengi hapa wamesema mpaka mwenyekiti wa haia shekhe wetu Sheikh Ndauga, mujipambe kwa akhlaq. Ilmu sasa hivi imeenea, wasomi sasa hivi wako wengi, lakini wenye adabu ni wachache. As-salaf as-salih walikuwa wakisema kunna nataallamu al-adab 20 sana qabla al-ilm. Mtu anafundisha miaka 20 adabu tu shekhe. Na ndio maana katika hadithi ya Ibn Majah Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogawanya daraja za pepo katika maeneo matatu, ana zaimu baitin wa fi riwaya ana zaimun bi baitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha. Kisha akasema wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu. Tabia njema hukupa wewe pepo daraja ya kwanza. Ndipo akasema mshairi, la tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwaj rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu alarzaqi. Ilmu bila adabu hamna kitu. Tutasikitika tukisikia baada ya hapo mnaanza kurusha red card kwa Al-Haramain, imepinda. Basi nawe pia umepinda kwa sababu umesoma miaka yote pale. Wale mashekhe makhurafi. Inna at-tabiba wal muallima kilahuma la yansihani idha huma lam yukrama. Mshairi mkubwa yule Al-Imam Ash-Shauqi alikuwa anapenda kusema qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Akaulizwa Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, vipi shairi ile? Akasema ni halali kabisa. Kada almuallimu an yakuna rasula, si vile ambavyo mnavyokusudia nyinyi, akasema. Kwa hiyo waalimu jamani, ukienda katika diwani ya Imam Shafi'i, akhi lan tanala alilma illa bi sittatin, akaenda akasemaje? Dhakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhi wa tulu zamani. Suhbatu ustadhi, mwalimu, umshike mwalimu wako na muwe na adabu kusema la haki. Tumewaona watu ambao msingi wao umeupata kwa mashekhe mbalimbali hapa Tanzania, lakini baadaye wakaja kuwapiga redi kadi mashekhe hawa. Mimi nikiri miongoni mwa mashekhe zenu hapa Al-Haramain, mimi ni marji kwangu katika masala ya sheria. Sheikh Muharram Juma Doga, Allah amweke na muhifadhi. Bahrun min al-buhur, ni bahari mzee yule, Allah mpambe kwa siha na afya njema. Sheikh Taha Suleiman Bane, ni mashahidi waulizeni, mara kadhaa nawapigia simu mshekhe, masala hebu nisaidie 1 2 3. Sheikh Kilemile, Allah mrahamu. Kwa hiyo ikiwa sisi wa nje tunawahesabu ni mashekhe zetu, walimu wetu, na bado tunarudi kwao, nyinyi wa ndani msipowathamini Mnaweza mkapata tabu sana. Kwa kumalizia, risala nimeipata na alhamdulillah nilitumiwa kabla ya hata kuja kuisikiliza mbele yenu, na subhanallah, yasikitisha kuonekana ilivyoanzishwa. Wanafunzi walikuwa wakipata posho wenyewe, nauli, na sasa mambo yameenda na yameharibika. Niseme ya kuwa katika bajeti hii ya makadirio ya bajeti ndogo ambayo ni ya uendeshaji wa kituo namba 1 mpaka namba 5, yani chai kwa walimu, chaki, wino na printer, vifaa vya mitihani, vifaa vya usafiri, takriban nimekuja kupiga kama ni milioni 2.5 hivi, kitu kama hicho. Kwa niaba ya mkubwa wangu, mwalimu wangu aliyenifundisha aqida, vitabu mbalimbali, usulu din, usulu thalatha, al-aqida as-sahiha, al-aqida at-tahawiyya, al-aqida al-wasitiyya, Fathul Majid, Ma'arij al-Qabul ya Imam Hafidh Ibn Ahmad As-Sulami, na vitabu vingi. Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Allah atuhifadhie yeye na mashekhe zetu wote kwa ujumla. Bajeti hii ndogo tunatoa na sisi mchango wa kuwezesha. Namuomba kijana aliyeambatana na mimi anipe kilichopo ili nikabidhi budget. Sheikh Ndauga ataniongoza sasa. Hii nampa nadhani Sheikh Sinani au wewe au Sheikh Sinani Sheikh Sinani, kwa niaba naomba upokee hizi ni milioni 3 kwa ajili ya vitu hivi vidogo vidogo insha Allah. Barakallahu fik. Kuhusu tatizo kubwa lile la uwezeshaji na masala ya mishahara na nini, nina fikra ambayo insha Allah nitakaa na wewe Sheikh Sinani, kijana mwenzangu, tutakaa tutaelewana, alafu tumuombe Allah abariki fikra yetu na aiwezeshe. Kuhusu maduati kuwapatia vituo, hili pia nimelichukua. Tazungumza na Sheikh Abdul Qadir katika misikiti ambayo yuko mwishoni mwishoni, basi kipaumbele tuwape vijana madai kutoka Al-Haramain na katika marakizi mbalimbali ambazo ziko chini yetu au hata zipo chini ya marafiki zetu tunao wafahamu. Lakini mwisho nikupeni habari njema. Wiki mbili zilizopita nilipigiwa simu kutoka Madina na msaidizi wa moja ya maimamu, ameniomba niwe mushrifu wake wa vitabu mutun zake. Ana mutun mbalimbali ilmia alizozitunga. Ameniomba niwe mushrif kwa hapa Tanzania, na kijana atakayehifadhi matni katika mutun zake atafanyiwa interview kupitia Zoom hizi za kisasa, mitandao. Akishapasi atapokea cheti shahada kutoka msikiti wa Madina kuthibitisha kwamba ana ijaza ya matni fulani au mutun fulani. Na kwa mujibu wa msaidizi wake kwamba atakayefikisha kuhifadhi mutun 4 akaweza kupata shahada 4 itakuwa sababu ya yeye kujiunga na chuo kikuu cha Madina. Na shekhe akanipa sharti niende nikazungumza naye uso kwa macho. Na mimi kesho na safari nje ya nchi, mniombee dua Allah niwezeshe, nikirudi niipange hii safari kakae na shekhe. Si mwingine ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim, imam katika maimamu wa Madina. Ikiwa kama nilivyoambiwa hivi ndivyo ilivyo, mutuni zikafika ukahifadhi 4 ukapata shahada 4, ni rahisi wewe kwenda Madina, basi mimi naamini hili litawezekana. Wacha nikamsikize mwenyewe, raha ya mazungumzo ni muhusika. Ikishapita kwa mtu mmoja wawili, huenda kuna vitu vikapungua. Nawashukuru kwa mara nyingine kwa kunialika na kunifanya kuwa mgeni rasmi. Naamini ya kuwa sina cha ziada cha mimi leo kuchaguliwa kuwa mgeni rasmi. Sina ilmu kuliko Sheikh Ndauga, Sheikh Ibrahim Doktor, wa jina langu hapa Sheikh Nuruddin, shekhe wangu pale, mashekhe wote waliokuwepo hapa, ila tu naona mashekhe waliona Huyu dai kijana huyu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, huyu aje kidogo aongee na vijana wenzake. Ni hilo tu kwamba kijana ameletwa aongee na vijana wenzake na sio shekhe kaja kuongea na mashekhe wenzake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, shukran, shukran mgeni wetu rasmi Sheikh Nurdin Kishki kwa nasaha nzuri kabisa. Bila kupoteza muda tunaingia katika tukio la ugawaji wa vyeti. Mwanafunzi atakuwa anaitwa, anasimama, anakwenda kusalimia kule, kisha anakuja kuchukua shahada kwa Sheikh hapa.
Anayefuata Salim Muhammad Hembe. Anayefuata Asa Khamisi Salim. Anayefuata Rajab Isa Said. Anayefuata Waziri Ramadhani Kipanga. Anayefuata Fahdi Seif Ali. Anayefuata Ahmad Abubakar Ahmad. Anayefuata Habibu Muhammad Yusuf. Anayefuata Nadhiru Ali Rashid. Anayefuata Yahya Amr Muallim. Anayefuata Umar Bilal Umar. Anayefuata Muhammad Maulid Khatib. Anayefuata Isa Abbas Masud. Anayefuata Ramadhani Nasir Mwambala. Kwa upande wa vulana tumekamilisha, tunakuja kwa upande wa wasichana. Ningeomba wasichana wangekuja tu kuchukua cheti moja kwa moja, wala si kutoa mikono kwa mashehe. Aisha Abubakar Ramadhan, Hafsa Ali Masudi, Habiba Saidi, Sharifa Kai Musa, Fatima Saudi Ismail, Nuru Abdallah Kigomba. Huyu hayupo. Kwa zoezi la ugawaji wa vyeti tumeishia hapo. Sheikh Nurdin, tufanye dua, twende tukaswali, baadaye turudi tena kwa ajili ya sadaka.
Kishki TV, nuru ya dini yako.